Maria tafadhali mashukura mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu ndani ya Data Sports. Jina langu ni Florence Lenatus, mwenzangu ni Yusuf Katalambula. Naomba nitumie wakati huu kuambia kwamba tunao mengine mengi ya kimichezo, ndio maana tukasogea hapa mbele ya skrini yako, na kubwa zaidi ni kutokea kule mitaa ya Unyamani. Simba Sports Club wamekumbana na kile ambacho watu wengi hatupendi kukumbana nacho. Masuala ya fedha fedha, kutoa kitu ambacho kinaumiza. Sababu ile unaitoa haina faida, yani ile unaitoa kwa fedha ambayo unaitoa afu haina faida yoyote, ukiachana na sadaka hii huwa inauma ile.
Sana.
Ni sawa kama umedondosha hela pale. Maisha sasa hivi mimi naweka Talambula, hata buku ikianguka hapa chini, hii ofisi nzima tutatoa hadi meza juu, kompyuta za pako zote tutaweka juu, tutafute ile 1000 imeenda wapi.
Changamoto.
Bwana, kuna jambo ambalo limewakuta Simba Sports Club na ndilo ambalo tunakwenda kulijadili mimi pamoja na Yusuf Katalambula, namna gani ambavyo tunaweza tukaepuka haya mambo, kwa sababu timu zinaingia hasara, sio kifedha tu, hata kwa mashabiki pia. Sababu fedha ambayo Simba wameambiwa wailipe, ukikalculate wanapata mchezaji mzuri tu kwenye bara la Afrika, na wanaweza wakafanya jambo lingine zuri tu kwenye klabu kwa manufaa ya klabu yao.
Sahihi. Very sure.
Kwa kuna vitu tutavijadili hapa.
Yeah.
Kubwa zaidi naomba niwapongeze Bati Quality kwa kutengeneza mabati bora na ya kisasa katika ardhi ya Tanzania. Watanzania wanaishi katika nyumba zao wakiwa na amani kabisa kutokana na mabati ambayo wanaendelea kuyazalisha Bati Quality. Na kukumbusha tu ya kwamba yes, mizunguko ya kimaisha ni mingi, tabu na kelele ni nyingi, lakini kumbuka pia ulale sehemu ambayo unakuwa comfortable. Na nyumba pekee ambayo utalala ukiwa comfortable ni nyumba ambayo bati lake limetoka Bati Quality. Kwa watembelee Bati Quality ujipatie mabati bora na ya kisasa kabisa. Na sasa karibu tena ndani ya Data Sports. Taarifa iliyopo mezani Yusuf Katalambula ni kuwa klabu ya Simba imepigwa faini ya USA dola 85,000 total. Dola 50,000 ni kwa sababu ya mashabiki wa Simba kuingia uwanjani kwenye mchezo dhidi ya Al Masry hatua ya robo finali, mnyama anaenda hatua ya nusu finali, na dola 35, 35.
Yes. Yes.
Hii ni kutokana na fataki ambazo mashabiki wa Simba walizipiga kwenye mchezo dhidi ya RS Berkane, marudiano finali ya shirikisho 24 25.
Yes. Sahihi.
CAF walishakataza hivi vitu, Simba Sports Club walivifanya. Kwa hiyo vimewagharimu, wanapaswa kulipa dola hiyo total dola 85,000, zaidi ya milioni 200 na kitu huko.
200 na yes.
Ya wanatakiwa walipe hiyo, na Simba pia atatumikia adhabu ya kutoingiza mashabiki kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Gaborone tarehe 28 siku ya Jumapili kesho kutwa.
Yes. Yeah. Yes.
Kwanza tuanzie hapa, ni hasara kiasi gani Simba anaingia kutokana na matukio haya mawili?
Kwenye kile ambacho kimetokea kunaweza kuwa na mitazamo tofauti, lakini kwa picha nje unaweza ukaona kuna hasara, lakini ukiangalia kiundani pengine labda unaweza ukaiona faida, kwa sababu kile ambacho kimefanywa na Simba hasa kuwasha mafataki, tunaona vilabu vya mataifa kaskazini wao kwao ni kitu cha kawaida sana, na kuhusiana na masuala ya fine wao ni vitu vya kawaida sana.
Okay.
Kikubwa tu wao wanachokitaka heshima ya klabu yao. Kama wanaona kuna namna fulani kwenye pitch kuna kitu wanazidiwa, basi mashabiki kuna namna ambao wao wanafanya ili kuhakikisha wanawafanya wale wapinzani wao kuwavunja nguvu kwa namna yoyote, na hapo ndo unaona nafasi ya shabiki kama mchezaji wa 12 vile ambavyo wengi wanasema faida kwa timu ya nyumbani.
Yeah.
Tukirudi kwa Simba, unaweza ukaona kwa miaka ya karibuni haya matukio yamekuwa yakifanyika, masuala ya kupigwa faini na kadhalika. Tunakumbuka hata mechi yao dhidi ya Constantine hawakuingia uwanjani, mashabiki hawakuingia uwanjani, mechi wakaangalia pale Mwembe Yanga, na kilichofanyika ni vurugu iliyotokea dhidi ya CS Sfaxien. Lakini safari hii unaona dhidi ya Al Masry, dhidi ya RS Berkane, lakini hapa nyuma pia kuna matukio ambayo yalikuwa yakifanyika. Tunarudi kuangalia wakati Simba anacheza robo finali miaka kama minne hivi ambayo imepita, kuna baadhi ya matukio ambayo yalikuwa yanafanyika.
Yeah, sure.
Tulikuwa tunaona mara kuna watu wanaingia, wengine wamevaa kama waganga, unajua kweli kama ni waganga au sio waganga, kuna mwamba aliingia na paka na kadhalika. Vitu kama hivi waga kwenye mpira vipo, ni vitu vya kawaida. Hata kwenye mchezo nakumbuka ilikuwa England, nakumbuka ilikuwa kasi mechi ya Arsenal, basi ilikuwa ni mechi ya Spurs. Kuna shabiki aliingia uwanjani alafu akawa Kamera zile zilimuonesha mara moja tu akaonekana, afu zikaenda upande wa pili. Kwa hiyo hasara imepatikana kwa kiasi cha pesa ambacho wanakitoa, lakini tukirudi tukiangalia kile ambacho alikifanya, je, kilisaidia chochote kwa wachezaji wao kupata nguvu, kupata ushindi? Kama kilisaidia, basi kwa lugha nyingine tunaweza tukasema faida ambayo imepatikana. Hii kama ilivyotoa mfano kwa mataifa huko kaskazini, ni kitu ambacho kinakatazwa, lakini wao wamekuwa wakifanya mara kwa mara na wanaamini kwa kufanya kwao inasaidia labda timu yao kuweza kupata nguvu na kupata ushindi. Kwa hiyo kwa adhabu ya kulipa faini na kulipa faini inaweza ikawa labda ya kawaida, labda pesa ikalipa.
Milioni 200 kwa timu kama Simba ni nyingi sana kaka.
Ya, ni nyingi, lakini inapatikana chapo.
200 200. Milioni 200 unapata mchezaji mzuri sana kwenye bara la Afrika.
Kwa Simba mi naona ni hela ambayo ya kawaida sana.
Hapana. Milioni ngoja, milioni 200 pale mchezo kwa mchezaji wa Simba analipwa zaidi ya milioni 20 kwa mwezi.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kama Jeruti aliweka milioni 100 kumfunga Yanga tu. Wewe unasemaje? Ni pesa ya kawaida.
Kwa pesa ya kawaida, lakini ni hasara kwenye timu.
Hasara ipo ya. Hasara ipo. Lakini hasara hii itakuwa direct kama kile ambacho alikifanya hakikuwasaidia.
Sasa mfano kama mashabiki kuingia uwanjani hamna faida yoyote. Unajua mfano kama mimi faini ya mashabiki kuingia uwanjani huwa naona ni kwa Simba it's okay kwa sababu yeye ndo alikuwa mwenyeji wa mchezo na taratibu za mchezo zinapaswa yeye ndo awe kipaumbele sana kuzisimamia akiwa anashirikiana na shirikisho la soka.
Yes.
Lakini watu wengine sana wa kulaumu ni stewards wanaokuaga kwenye ardhi yetu.
Ndio maana
Sisi Tanzania Katalambula, sisi ndo tuna steward wa tofauti.
ndio.
Yaani steward yupo uwanjani kuangalia mechi, sio kuangalia mashabiki. Kitu ambacho Ulaya huwezi kukiona.
Yes.
Yaani steward Ulaya anayeupa mgongo uwanja, macho yote yanakuwa kwa mashabiki.
Yeah.
Steward wa Tanzania macho yake yapo kwenye mechi hivi.
Kwenye mechi.
Akili ya kufikiria shabiki anayetoka nyuma huku anaitwa wapi? Nitakupa mfano mzuri. Juzi game ya Simba na Yanga, kuna shabiki aliingia uwanjani.
Ndio.
Sijui ulimuona? Alikuwa amevaa jinsi na jezi ya Simba.
Tena kavaa jezi alafu hawakujua kabisa kama ni nani.
Alienda akampa mkono kwa Chafadu, akasalimiana, akampa pole Kibu, sio akina Diki, sio akina nani.
Sahihi.
Sasa una imagine huyu labda angekuwa na si Simba ndio ilifungwa, angekuja na emotion tofauti na kitu cha kudhuru.
Yes.
Manake leo tungekuwa tumekaa hapa chini tunazungumza kitu cha tofauti.
Sahihi.
Ndio maana mimi niliwahi kuambia hivi, hizi kesi za shabiki kuingia uwanjani tunaweza tukawa tunaona ni mtu mmoja alinijibu akaniambia ni emotion, nikamwambia ni emotion lakini ni very dangerous.
Yes. Sahihi, yes.
Kwa sababu hatujui mtu intention yako ni nini. Kwa sababu mimi kwa mfano yule shabiki wa Simba aliingia uwanjani, jamaa alitembea pale kama 1 minute mpaka steward wanakuja kusanuka baadaye, ndio wanakuja kusanuka kwamba yule ni shabiki.
Yeah. Baadaye kabisa.
Kwa hiyo tungekuwa tunazungumza kitu kingine, labda angekuwa amemdhuru Kibu, labda kocha wake Fadu, labda mchezaji yote wa Young Africans.
Shabiki, yes. Sahihi.
Kwa mimi moja ya lawama ambazo siwezi kuzipeleka kwa mashabiki, sio tu kwa shabiki kwa nini ameingia uwanjani Katambula.
Yeah.
Tulikuwa tuna walinzi ambao walipewa hilo jukumu la kuwaangalia hawa watu. Alafu bahati nzuri kuna distance
Na ndio na changamoto. Mimi kuna kipindi nilikuwa naamini kwamba kuna wakati nilikuwa nahisi hawa mastaa watu wanakuwa wanajua kama mtu anaingia.
eti.
Mimi nahisi hivyo. Kwa sababu mara kadhaa nishawahi kushuhudia baadhi ya mechi ambazo zilikuwa zinafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa. Unaona kabisa mtu anaingia uwanjani, labda kuna mtu anaingia sijui kaenda katoa taulo, huyu kaenda kaeka hivi. Alafu anatoka mastaa alafu nakuwa kawaida. Mimi naamini, nahisi, sina hakika lakini nahisi pengine labda kuna wale ambao wanaingia mastaa watu wanakuwa wanajua kwamba wataingia atafanya kitu fulani.
Hilo nalo pia lina.
Nahisi hivyo.
Ndio maana Ulaya mchezaji paka mtu paka atoke jukwani aingie anakuja kwa kasi sana.
Yeah. Yes.
Sijui kama unafuatilia game huo unaona.
Yeah.
Yaani anaruka anakimbia na. Ila sisi shabiki, hebu imagine yule shabiki aliingia uwanjani kwenye mechi ya Simba. Yaani alikuwa hata hofu.
Anatembea mdogo mdogo.
Kwa sababu steward akili zao zote wanaangalia wachezaji, wanaangalia uwanja, yani kuangalia kwamba atmosphere ya huko ambako nimeelekezwa kwenda kufanyia kazi kama ipo sahihi.
Yeah. Yes. Sahihi.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo moja ya kitu ambacho pia hivi vilabu wanapaswa kuwaadabisha vizuri ni hawa stewards.
Yes.
Yaani likitokea incident ya mtu kaingia uwanjani, tunarudi kwa nyinyi stewards, mmekuwa mnatimiza jukumu gani?
Yeah. Sawa. Yes. Na sijui hizi faini zilikuwa zinatolewa wao kama kuna communication yote ambao wanafanya na masteward.
Yani I don't know. So yani mfano issue ya fataki it's okay, yani hiyo huwezi kuzuia.
Yes. Na mimi walau kwenye fataki Huko walau naweza nikawapa excuse labda kwa sababu kuna mechi nakumbuka alikuwa anahojiwa Mrisho Khalfan Ngassa, alikuwa anasema kuna mechi fulani walikuwa wanaenda kule Misri, walikuwa wanaona mashabiki.
Yani hata
Anakuambia kuna muda walikuwa hapana, hakuwa Mrisho Khalfan Ngassa, alikuwa ni mchezaji wa Simba. Sikumbuki ni nani, kwenye moja interview akasema kwamba walienda Misri, alafu wanafika pale, unajua timu mmekaa hivi mnaangalia mazingira, watu wanamchinja ngamia mbele yenu.
Umeona sasa mambo.
Yaani mradi tu kuwatoa ile nguvu, alafu kenda uwanjani zinawashwa nani, zinawashwa zile fataki zile, yani wewe mwenyewe mchezaji unakuwa na hofu. Unakumbuka hata finali aliocheza Young Africans dhidi ya Usma, yes.
Young Africans ya Usma. Yeah.
Sasa pale Usma zile fataki wanaweza kusema zimewasaidia. Watalipa tu fine, lakini bado timu yao ndo mara ya kwanza timu yao inaenda kukaa nyota. Kwa maana mara ya kwanza wanalichukua kombe la CAF.
Yeah, sure.
Yeah. Kwa hiyo unaweza ukasema imewanufaisha. Ndio iko narudi kwa Simba. Kama naamini zile fataki ziliwasaidia kuwavunja moyo wapinzani na wakashinda, naweza nikasema labda haina hasara kiasi hicho, kwa sababu pia imewasaidia kwenda robo finali na finali.
Yeah. Yeah, yani
Lakini kama alizifanya hazina faida.
tunaweza tukaishi kama Waarabu.
Basi.
Unajua Waarabu wao wana bajeti yao ya kupigwa fine.
Ya fine.
So it's okay, lakini fine ya Waarabu zinawasaidia. Yaani vurugu wanazozifanya uwanjani kwa namna moja, ile atmosphere tu ya kile wanachokifanya kinawalipa, right?
Yes. Yes. Kabisa.
Kwa hiyo umeongea point nzuri kwamba lazima pia hicho mnachokifanya hata kama mkipigwa faini kina faida.
Yeah. Kina faida.
So mimi issue yangu Katalambula, issue ya watu kuingia uwanjani, nafikiri hapa hawa steward hawa, yani mfano nikupe mfano mmoja.
Yes.
Unaona wasanii wakubwa wana mabodyguard.
Yes.
Kuna msanii mmoja mkubwa, tusimpe hype, ni mkubwa sana.
Yeah. Ndio.
Anatembea na zaidi, huwa anatembea na zaidi ya mabodyguard 4 5.
Yeah.
Story moja ni kumsikia kutoka kwa mmoja bodyguard wake mmoja ni maarufu sana. Alivyojiwa akasema, yani ikitokea natembea naye hivi, boss anamuita boss wake. Akatokea mtu akamgusa, huwa baadaye ana kikao naye. Yaani yule bodyguard anaenda kukaa na yule msanii, wana kikao. Wanafikia hadi hatua ya kukatana mishahara kwa sababu ya kitendo cha yule mtu alienda kumgusa, yeye alikuwa wapi kumzuia.
Kumzuia.
Si unanielewa?
Sahihi.
Kwa hiyo hivi vitu ambavyo ni maarufu, mfano wa timu au watu wakubwa na nini, kitendo cha kuweka hawa watu wanakuwa na sababu, yani unajua mimi kuna sana waza sana distance ya alikosimama steward na mashabiki ni kubwa sana.
Yes. Na yule mchezaji.
Pale Benjamin Mkapa ukiingia kwa chini hivi pakubwa sana.
Pakubwa mno, pakubwa mno.
Sasa mpaka unawaza mtu anatoka kule anaingia uwanjani, wewe ulikuwa wapi?
Umeona?
Manake hata wewe concentration yako haikuwa pale. Kwa unachojua mimi jukumu la steward ni mpaka pale unaona wachezaji wote wametoka wameenda kwenye vyumba, game imetulia ndo unatoka.
Sahihi. Kwenye vyumba, yes. Imeisha waamuzi wote.
Sasa hata kwa maana hata ile game ya robo finali yule shabiki namkumbuka aliingia uwanjani, alikuja kumtoa alikuwa ni Ngoma.
Yes.
Kama unakumbuka vizuri. Ngoma ndo alikuja kumtoa yule shabiki, ila tayari alikuwa ameshafika kwa Ngoma.
Yeah, Ngoma ndo alimtoa. Sahihi.
Kwa angekuwa na kitu cha kumdhuru Ngoma,
Kwa Ngoma. Sasa labda hii mechi ya mwisho ule shabiki wa Simba labda kama alikuwa na hasira kuondoka kwa Zimbwe.
angeenda angemchoma kisu Zimbwe.
Umeona?
Kwa hiyo unakuta steward wao jukumu lao ndo walitimizi.
Ikileta shida.
Kwa sababu kama mfano kama kwenye ile game ya Simba alienda robo final, of course emotions zilikuwa nyingi sana kwa mashabiki wa Simba.
Sahihi. Yes. Sahihi.
Ukiweka na muda ambao walitamani kuweza kufanya hicho kitu, si ndio? Kwa hiyo lazima muwe attention kwamba mpaka kila kitu kimekaa stabilize, nyie ndo mnaenda.
Yes, yes. Yes. Muondoke.
Sasa wale game ikiisha na wenyewe wanarudi hivi kumbe Kapombe ndio yuko hivi. Yaani kila mtu sasa concentration haipo tena. Bwana, tukushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi, lakini pia asante kwa Paco aliisimamia kamera vizuri na kuhakikisha watu wanakaa vizuri na kuzungumza yale yaliyo sahihi.
Yeah.
Tuseme asante mpaka wakati mwingine.